Halo, nimerudi tena. Sahii nataka tuongee na tujiulize. Saizi kila mahali tunaona ni kazi mtaani, vijana wanafanya job. Ni poa, juu inalipa kwa saa hii. But haijakuwa kutoka 2017, imeanza saa hizi. Naambiwa huu ni corona na nini. Lakini hii serikali kutoka 2013 waliambilia watu sijui over a million job every year, 500,000 job, 1 million. Mbona saa hii haziko? Zile ziko ni hizi za kwenda kuliwa mtaani. Tuko tu hapo tunawashangilia kila time. Sisi tumeanza kuona tunapewa wheelbarrow, mabikes, gumboot. Ni sawa, inasaidia. Sababu huyo mtu anafanya job, hataenda kurent hiyo mkokoteni venye watu naona wakifanya pale marikiti. Itakuwa ni yake, anajifanyia kazi. Lakini for how long? Ikifika after 2 years, saa hizi tunakaribia 2022. After 2022 hawatawapea na hizo kazi zitaisha. Hivyo ndio walifanya. Tuliona 2013. Saa hiyo hata unga inatoka 90 bob. Immediately wakiingia in power inatoka 120, 130. Inarudi. Juu wanataka tu, sisi ni kama kuku. Wanatupea mahindi, tukikuja hapo tunaingia, wanapata kenye walikuwa wanataka, wanaenda. Saa hizi tumeona. Saa hizi kila mtu saa hizi Kenya mzima, tuongee ukweli. Kila mtu tumekuwa karibu 98% ni Hustler Nation. Ni sawa, ni poa, ni vizuri watu wana hustle na tunaona poa. Lakini saa hizi because deputy president ako kwa government hata saa hii wakiwa na president walitupromise. Saa hizi wangekuwa wanatuambia Kenya walituambia, tuliwaambia tunawajengea 9 stadiums. Saa hizi watuambie tumebakisha 2 years, tumefanya naye 6 stadiums, tumebakisha tatu. Na hizo tatu moja itakamilika before 2022, hizo zingine nikiingia nitafanya. Bado watuambii, wasichana watuambie, walituambia hiyo itafanywa. Walituambia dams mingi zitaweza kuwa zinafanyika. Saa hizi watuambie tumefanya hizi, tumebakisha hizi. Ndio nataka mimi kama Hustler Nation tutasaidiana, ikifika hii time nitafanya hivi. Uhuru pia anatuambia sisi so far tumefika hapa kwa government. Juu walituambia wakiwa wawili, walikuja kwetu deputy president na president Uhuru Kenyatta na Ruto, wakatuambia vile watafanya. Wakatuambia manifesto ndio hii, ilikuwa ya 10 yangu 10 yake, yangu 10 tumefika hapa, atuambie saa hizi. Lakini hizo tahiyo atuambie. Sisi hatuwakumbuki, hatukumbuki. Kile tunafanya ni kuachia tu, wakikuja kutuambia oh, wakikuja kutuambia hivi. Sasa tumeona government saa hizi hii gava inaacha hii Kenya wapi? Deni inaendelea kupanda kila time. Tuambiwi. Eurobond tuliambiwa ilikuja, iliingizwa kwa project, hatujaambiwa. Saa hizi wanafaa watuonyeshe. Tuliambiwa kuna dams Arror na Kimwarer zinajengwa. Hiyo pesa ilipotelea mpaka saa hii they are doing investigation. Na niulize, hii investigation ilifanywa aje? Wapi? Eh? Kwani ICC hawezi tuambia? Tulienda waende watuambie government iliachilia hizi pesa. Hizi pesa ziliachiliwa kwa hii bank. Iliachiliwa bank fulani na fulani na fulani. So nyinyi mliachiliwa pesa ya bank, waende waulize. Bank, Central Bank ilitoa hizi pesa za dam 21 billion. Iliweka tulipata, alafu mlilipa nani? Si mtuonyeshe mlilipa huyu ndio tumuulize damu ziko wapi. But sasa mnatuambia tu investigations zinaendelea. Anyway, nataka tuwe tuna engage youth, lazima tufanye revolution, tufanye something, tuna change hii Kenya kama youth. Hivi vitu maswali kaa hizo tunafaa hatujiulize saa hii. Saa hii tuko excited na Kenya mtu anapewa na ama Kenya anasikia. Tunaweza kusema hawa ama hawa. Tuanze kujifikiria. Vile tuliambiwa na Sauti Sol, tujiangalie sisi. Tusiache kusema tuseme ati finally kile tunaweza tu sema wajinga sisi, alafu inaishia hapo. Hapana, lazima we have to do something. Tupatane round 2. Asante sana.